Across the country and the world on what is happening there. Thank you, Bwire. Now, traders at Jubilee Market in Githurai, Kiambu County are protesting a 30-day eviction notice. They are accusing Governor Kimani Wamatangi of neglecting their concern and failing to fulfill his promises. The traders are now seeking an audience with their leaders, including the governor, to discuss the way forward. According to the vacate notice seen by the Standard, the Kenya National Highways Authority has directed the market occupants to vacate and demolish their structures within 30 days. Failure to comply could result in imprisonment of up to 1 year or a fine of 100,000 shillings.
Gavana alisema hakuna siku tutatolewa mahali tuko mpaka ile siku atakuja sisi atuonyeshe mahali tutakaa. Kwenye tunafaa kujengewa phase 2 already kumejengwa, so sisi tunabomolewa, hakuna mahali tunaenda. Ninaona ni kama gavana anatudanganya juu hatujawahi muona hapa. Akuje atupee kiwaziwazi soko yenye alituahidi phase 2 iko wapi, ama kuna mpangilio gani inaendelea.
Tumejaribu kusuguka kwa maofisi tukiuliza kama hii barua hii nimeshika kama ni ya ukweli. OCPD tulikuwa na yeye hapa akatuambia hawakupokea hii barua. Chenye ilifanya watu wasifungue kasi ni kuogopa juu tumepatiwa 30 days tuondoke pahali tunausagia. Sasa tunataka president wetu juu ndiye president, tunataka asikie kilio ya wanabiashara wa Githurai. Sisi hatutaki vita na mtu, yetu ni tukubaliwe pahali tunatafutia watoto wetu, tuendelee kutafutia watoto wetu.
Hii soko imekuwa hapa kwa muda mrefu sana. William Ruto mwenyewe akifanya campaign amesimama hapa mara zaidi ya 10, na yeye mwenyewe tunashuhudia akisema ya kwamba hii soko haitaibomolewa, si ndio? Sisi tunauliza aje wale mama mboga ambao walimchagua hapa na watu wa bodaboda, mbona saizi wakati ameingia kwa kiti anataka kuja kututoa? Hawa watu wanategemea hii biashara wenye wako hapa Githurai. Sasa nauliza juu hii barua hii yenye umeona hapa, hii barua ya KeNHA haina hata signature.
In a groundbreaking move to secure a sustainable future for Kenya.